Hapana!
Mpenzi, kuna nini? Kuna nini mpenzi?
Ndoto, nimeota ndoto mbaya sana Brandon.
Basi tulia, tulia mpenzi, umeota nini?
Ni mambo ya kushangaza, hata siyaelewi. Nimemuota tena Devi na leo.
Unaona sasa, hebu pumzika. Kila siku unamuota Devi, hiyo ni roho ya umauti. Kemea mpenzi wangu.
Ndoto ya leo ipo kitofauti kidogo, ni kama vile imebeba ujumbe.
Kwani umeotaje?
Amekuja hapa chumbani kwetu, akaniangusha chini. Damu ikaanza kutoka nyingi ukeni kama ishara ya mimba kutoka. Halafu akakuchoma kisu wewe, halafu akajiua na yeye. Eti akasema wewe ni hasidi.
Mpenzi, hizo zote ni roho za vitisho zitokazo kwa adui shetani. Kesho ni harusi yetu, sio watu wote wanaotutakia mema. Ibilisi yupo kazini. Hakuna vitu kama hivyo vinavyoweza kutokea mke wangu. Kwa nini usiote kuhusu Devi siku zote hizo, uje uote kipindi hiki karibu na harusi yetu? Hebu pumzika mke wangu, kesho ni harusi, tuna siku ndefu sana.
Sawa mpenzi.
Boss, nitakukumbuka sana, nitakuwa mpweke sana. Natumai utawahi kurudi. Mbaki salama, nitajitahidi kukamilisha kila kitu mapema. Sitakawia.
Hello dada.
Hello, habari yako?
Nzuri. Samahani, namuulizia David.
David Bosi au?
Kwani kuna mwingine?
Hakuna. Ehe, una shida gani?
Bwana David nimemkuta au?
Wewe ni nani yake?
Dada, mbona maswali yamekuwa mengi? Nauliza bwana David yuko wapi? Ah, okay, mimi ni mpenzi wake.
Dada, mimi nakuuliza kwa nia njema tu, lakini naona kama unataka kufanya iwe shari. Maana kama ungekuwa ni mpenzi wake au ni mtu wa karibu na unamfahamu, basi ungekuwa na taarifa zake.
Taarifa gani tena?
Devi amesafiri asubuhi hii, amerudi kwao Tanzania.
Unasemaje dada?
Ndiyo, ni hivyo dada.
He, Mungu we.
Kwani dada, una matatizo gani?
Amna.
Dada vipi, mbona unatokea hotelini unalia? Kuna tatizo lolote?
Hawezi kunifanyia hivi. Hawezi.
Dada, dada, we dada.
Abe.
Upo na mawazo sana hadi unaongea peke yako. Shida nini?
Kaka, acha tu yani.
Dada, hebu njoo kwenye gari yangu.
Asante kaka, nitakuwa sawa.
Usiogope dada yangu, sina lengo baya. Nataka kufahamu kwa undani una tatizo gani hadi utoke ndani ya hoteli yetu unalia, ama kuna jambo limetokea ndani ya hoteli.
Hoteli yenu? Ina maana unamfahamu bwana David? Wewe ni mfanyakazi hapo?
Barabara, namfahamu vizuri kabisa, ni bosi wangu. Kuna shida? Dada, kulia hakusaidii. Niambie tatizo nijue namna ya kukusaidia.
David yupo wapi? Nimeambiwa amesafiri, lakini siamini maneno ya yule dada wa mapokezi.
Ndiyo, ni kweli, Devi amesafiri asubuhi hii. Amerudi zake Tanzania na hivi ninavyokuambia nimetoka kumsindikiza airport. Hebu nieleze tatizo ni nini? Huenda nikapata namna ya kukusaidia.
Anarudi lini?
Hata mimi sifahamu kiukweli. Niambie basi tatizo ni nini?
David ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Yes. Mimi na Devi tulikutana.
Muhudumu.
Njoo nikuagize. Unamuona yule dada pale amekaa peke yake?
Ndiyo.
Naomba ukamsikilize, kinywaji chochote na chakula chochote mimi nitalipia.
Sawa. Hello, habari yako?
Salama.
Sorry, yule mkaka mzuri pale anauliza ungependa unywe nini na ule nini?
Huyu kijana amejuaje kama amenivutia? Ila acha niwe mtulivu. Please, niletee sweet red wine. Chakula wala sihitaji.
Okay.
Naona umeenjoy kinywaji chako.
Oho, yeah, asante kwa kinywaji.
Karibu, mtoto mzuri kama wewe umekaa hapa peke yako, kwa nini? Au bwana wako anakuja, isije ikawa jau.
Wala kuwa na amani.
Unaitwa nani?
Naitwa Gloria.